Mtakatifu wa Yesu unapoingia pale, mambo yako yote yanafunguka, kwa sababu unakuwa unatumaini yeye na muda wote, na yeye anakuangalia.
Dunia hii imeharibika kwa sababu ya utandawazi, lakini unakuja kukuta baadhi ya familia nyingi watoto ndio wana amri kuliko wazazi. Watoto wanaonyeka, watoto wanaongozwa. Ukianza ile level ambayo amepokea komunyo ya kwanza ana miaka 7, 6, miaka 9, bado ni mdogo sana, hana ubavu waweza kukubishia wewe swala la kwenda kanisani.
Vijana hawaonekani. Kumbe leo, siku ya leo ya Kristo Mfalme, nayo tunasherehekea vijana wa Katoliki, vijana wafanyakazi. Nitumie fursa hii kupitia mtandao huu niwaombe vijana wajiunge na vyama vya kitume.
Bwana Yesu amenifanyia tambarare kwenye mabonde mengi, milima ambayo nilipatiwa nipande sana, lakini baada ya kuingia huku nina amani, amani ambayo inapita amani, yaani sina ambavyo naweza kaelezea.
Naitwa Mama Tunu Pinda Petronella, natokea katika parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu iliyopo Nzinje, jimbo kuu la hapa Dodoma. Kwanza leo nawapongeza sana na hongereni sana waamini wenzangu kwa sherehe hii ya Kristo Mfalme. Bwana Yesu Kristo ni mfalme wetu na anatupenda sana, na ndio maana mpaka akajitoa mwenyewe muhanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tunakombolewa. Kwa hiyo sasa sherehe hii inatukumbusha na kuendelea kumuenzi huyu mfalme ambaye si wa duniani, ufalme wake ni wa mbinguni na upendo wake ni wa milele. Kwa hiyo hongereni sana waamini wenzangu kwa sherehe kubwa ya leo, ambayo kwa kweli na sisi wana Moyo Mtakatifu wa Yesu ni siku yetu hasa ya kumuenzi huyu mfalme ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nitoe wito jamani, waamini wenzangu. Moyo Mtakatifu wa Yesu ni shirika ambalo kwanza halina kiingilio, lakini ni shirika ambalo linakufanya unakuwa kwenye ibada, kwa sababu wewe mwanamoyo kazi yako kuutuliza moyo wa Yesu ambao ulipata mateso. Kwa hiyo inabidi na wewe uhakikishe kwamba unautuliza kwa kufanya ibada mbalimbali. Hilo la kwanza. Lakini Moyo Mtakatifu wa Yesu sio kwa ajili ya sisi wa mama au kina baba tu, lakini watu wote tunastahili kuingia katika shirika hilo la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lakini niwapeni siri moja. Moyo Mtakatifu wa Yesu unapoingia pale, mambo yako yote yanafunguka, kwa sababu unakuwa unatumaini yeye na muda wote, na yeye anakuangalia, kwa sababu wewe uko pale kuutuliza moyo wake. Sasa na yeye anageuza kibao, anakuangalia wewe. Ni raha iliyoje jamani! Nawaomba sana kina baba, vijana, kina mama, mabinti zetu, hebu ingieni kwenye Moyo Mtakatifu wa Yesu ili muweze kuutuliza na yeye awatulizeni na mambo yenu yazidi kufunguka. Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Kwa majina anaitwa Agustino David Amuli, ni katibu wa halmashauri ya walei parokia hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole. Kwa namna ya pekee tumepata neema iliyokuwa mkuu. Sikukuu hii ya Kristo Mfalme tumeiadhimisha kiparokia kwa namna ya pekee sana. Ndugu zetu wana ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo wameshirikiana nasi. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa tendo lao na maamuzi hayo aliyoyafanya. Japo kiukweli mara ya kwanza wakati wanatualika na idadi walioitaja ilitushtua kidogo, watu zaidi ya 500. Tukasema kanisa letu hili tutawaweka wapi? Lakini kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa idadi iliyokuja, wametosha na viti vimebaki. Na niendelee kusisitiza, Moyo Mtakatifu nilivyowaona wengi ni wazee, vijana hawaonekani. Kumbe leo, siku ya leo ya Kristo Mfalme, nayo tunasherehekea vijana wa Katoliki, vijana wafanyakazi. Nitumie fursa hii kupitia mtandao huu niwaombe vijana wajiunge na vyama vya kitume, hasa Moyo Mtakatifu wa Yesu, ili waweze kuupa unafuu na kuuponya moyo wa Yesu, kuutuliza moyo wa Yesu. Vijana ni taifa la leo, sio la kesho kama inavyofahamika. Basi niwaalike tena waamini wote katika parokia yetu waje tushirikiane nao, tushirikiane hasa kwenye vyama tofauti tofauti vya kitume, hasa hivi vya marika, UWAKA, WAWATA, VIWAWA na Utoto Mtakatifu.
Lakini toka mwaka 2002 mpaka leo hii 2022 na miaka 20 katika shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, nimekuwa nikijifunza pia kutokana na viongozi wetu. Kwa mfano hapa Dodoma aliyekuja kuhamasisha kwa nguvu zaidi alikuwa anaitwa Mama Bateyunga. Yeye alikuwa anasali parokia ya kiwanja cha ndege. Kwa hiyo yule mama alikuwa anahamasisha sana. Sasa nilikuwa nikikaa nikiangalia jinsi anavyohamasisha watu waingie katika utume huu. Kuna nini? Sijajua kwa undani zaidi. Kuutuliza moyo, unautulizaje moyo mtakatifu wa Yesu? Kumbe unapoutuliza moyo mtakatifu wa Yesu ni pale ambapo wewe unapojitoa katika sala. Na sala sio tu kujifungia ndani. Kuna sala nyingine ambazo ni za lazima ukajumuike na wenzako, kama kwenda jumuiani, kuhudhuria hizi ibada, hata kama una nafasi ibada za misa za kawaida. Anasema kwamba tumwabudu. Unaabudu vipi? Ni kwenda katika, unapopata nafasi siku za muda wowote, kama pale kanisa kuu pale Paulo wa Msalaba kuna Yesu wa Ekaristi, unaenda kuabudu kwa wakati wako. Pale unapoenda kumwabudu unautuliza moyo wake kwamba umetambua yeye ni Mungu katika maumbo ya mkate. Kwa hiyo pale sio kwa kuhamamika kukimbia kwenye kuokoka au kukimbia katika madhehebu wanaosema njoo upate upako ukanyage mafuta. Mimi kama mimi Teresia huwa ninaamini sana katika Yesu wa Ekaristi na sijawahi kwenda kuomba pale nikanyimwa. Kwa hiyo nampenda sana Mungu, nampenda sana Yesu Kristo. Anasema uje unitulize. Yesu Kristo alipopigwa, alidharauliwa, alikejehiwa, alionekana hana thamani katika ulimwengu. Alitarajia katika hali ya ukombozi, basi wanadamu tutarudisha shukrani. Matokeo yake tunamrudishia matusi, kejeli na nini. Na hizi kejeli zinakujaje? Ni pale tunajua kabisa mapadi wanaadhimisha misa, mapadi wanatoa sakramenti ya kitubio, lakini sisi hatuamini sana. Ukiona una tatizo unataka leo kesho utendewe muujiza liishe. Kama kuumwa leo kesho wewe umeshapona ukapata uponyaji kwenye madhehebu. Lakini bado tunakuta Wakatoliki kabisa wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa yale ndio maumivu na dharau, ndio matusi kwamba mimi kama Kristo ni Mungu kweli, lakini huji kwangu kuleta shida zako, ila unamwamini mganga ambaye anaweza kaa anakuagiza ulete hata mifugo ili aweze kukutibia, wakati sio kweli, hana nguvu za namna hiyo za kimungu. Sasa katika kujifunza hayo maagizo ambayo Yesu mwenyewe alimtokea Margareta Maria Alacoque akampa maagizo hayo, ndiyo yanayonifanya mimi niishi katika huu utume na kuupenda sana. Lakini pia chimbuko na msingi niliupata kwa wazazi. Wazazi wangu mimi walikuwa ni watu wa kufuatilia maisha, yani asikuone unapita kando kando, lazima akuite akuonye. Hawezi akakuacha eti kwamba Jumapili inapita hivi, wewe umekaa nyumbani labda una shughuli zako, labda unafua na akwambia, yani kufua ni muhimu sana kuliko kwenda kanisani. Kwa hiyo ile wazazi kuwa makini sana na familia, makini sana na watoto, ndio msingi waliotujengea sisi katika familia kuweza kujua kabisa kumbe kanisa ni kitu cha kwanza katika maisha ya mwanadamu. Kwenda kuabudu Ekaristi ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo msukumo ule ulitoka ndani ya moyo wangu mimi mwenyewe kwa sababu ya mazoea na maisha ambayo tulikuwa tunaishi na wazazi wangu ya kuhimizana kusali muda mwingi, ukipata nafasi kafanye kitubio. Hizi sikukuu zilizo za muhimu za kanisa hakuna kukosa. Basi ndivyo hivyo ambavyo nimezaliwa na kukulia katika hali ya namna hiyo kiimani.
Tunawashukuru pia mababa wa kanisa kwa kuweza pia kushirikiana na wanashirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kushirikiana na shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu katika kueneza ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ulimwenguni kote. Kwa namna ya pekee Mtakatifu Margareta Maria Alacoque alipopokea na alipokuwa ameanza kueneza ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ienee ulimwenguni kote, aliposema kwamba amepewa ujumbe huo, kwa namna ya pekee alipata kwa namna fulani changamoto, lakini zile changamoto zimejidhihirisha dhahiri.
Na leo hii tumeweza kushiriki mafungo toka jana juzi, na leo tumehitimisha kwa sikukuu hii. Tumeweza kuchota neema za pekee kutoka ndani ya moyo wake mtakatifu.
Kwa ile kutumika, kujitoa, yani bila kuchoka, kufanya kazi zake bila kuchoka, kama ni kusali bila kuchoka, kuombea jamii, kuombea watu wa kike na wa kiume, ili waweze kuendelea, tuendelee kutuliza moyo mtakatifu wa Yesu. Binafsi nina amani sana baada ya kuingia katika shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kuna mambo mengi yametokea kwangu, kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza ukafikiria kwamba ni kigumu. Unafika pale mahali ambapo unatakiwa kufika, unasali tu sala za kawaida. Hatuna karama ya kusali sana, ila tunasali ambapo Mwenyezi Mungu anatujalia neema ya kusali. Unafika pale kulingana na maombi yako, unakuta labda kama ni mlima, basi Bwana Yesu ameufanya umekuwa tambarare.
Ya Kristo Mfalme nzuri sana, hongereni sana. Kitu mnachofanya, tunasema ufalme wako ufike. Aliyejibu vizuri ufalme wa Mungu ni nini? Ni barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya 17 18, anapouliza ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu si swala kula na kunywa, bali unahusika na uadilifu, amani na furaha iletwayo na Roho Mtakatifu. Mtu mwadilifu, mtu mwenye haki, mtu mwenye mapendo, mwenye furaha ambayo inatokana na faraja. Unaweza kufurahi yoyote ovyo ovyo, ukanywa pombe nafikiri na furaha hata kidogo, au ukakutana ovyo ovyo na hivyo nafikiri unapata furaha hata kidogo. Furaha inayoletwa na Roho Mtakatifu, Wagalatia 5:22. Kuongozwa na Roho ni kufanyaje? Ni kuongozwa na Roho ni kuwa na mapendo, amani, furaha, uaminifu, wema na upole. Wana Makole mnaalikwa kutangaza hayo. Mjiunge, tujiunge kupata kufundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, kupenda upeo. Kinachotakiwa kufanya Moyo Mtakatifu wa Yesu ni kupeleka hayo, kueneza ufalme wa Mungu ni ambayo ni amani, furaha, umoja, wema, uaminifu, kiasi na kadhalika. Ni hayo. Ukiishi ukiwa kuna mapendo, furaha ya kweli, uaminifu, kujitoa, ndio ufalme wa Mungu. Ndio unapaswa kueneza huo. Ukiona wanashirika tu lakini chuki chuki, dhuluma dhuluma, wizi wizi, hapana. Kwa hiyo wana Makole mnaalikwa hiyo kitu kibaya hicho, pana kizuri. Tujifunze kwa Bwana mkubwa aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu, akatuthamini na sisi tupate kuthaminiana. Tukithaminiana, ufalme wa Mungu ndio huo. Cricket huo, amani na kadhalika. Mbingu ni hiyo, haina nyingine. Kuishi hayo ndio tunapaswa kuyatangaza katika maisha yetu. Na yanaanzia wapi? Ndani ya mioyo yetu. Mithali 4:25 anasema, linda moyo wako kuliko ulindavyo vitu vingine vyote. Moyo huo biolojia hiyo unapiga na kupeleka damu na oksijeni na kadhalika. Anasema Mungu kupitia Mithali, linda moyo wako kuliko ulindavyo vitu vingine vyote. Kwa nini ulinde moyo wako? Yeremia 17:9 anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vingine vyote. Linda